Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Nelson Wilness Mtui na aliyeko kulia kwangu ni mke wangu anaitwa Rose Nelson Mtui. Tuna shuhuda tatu ambazo tutashuhudia kwa kifupi.
Ndio.
Ninakumbuka miaka kadhaa ya nyuma iliyopita tukiwa Ngaramtoni, kuna kipindi baba alimuita mke wangu madhabahuni ili amuombee. Kipindi hicho alikuwa ni mjamzito, akamwombea roho ya hofu. Baada ya kumwombea, baba alitueleza yale mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yetu. Akatuambia Mungu amekusudia kuipanua ofisi yenu sana. Kipindi hicho ofisi yetu ilikuwa ni chumba kidogo kimoja. Kweli kuanzia pale muda hukuenda sana, muda mfupi sana Mungu akatuongeza room zingine tatu za size kama ile tuliokuwa nao mwanzo, akatuongeza na mashine zingine. Hatukukaa tena muda mrefu, Mungu akaipanua tena ofisi yetu kwa ukubwa zaidi ambao ndo sasa hivi tuko, akatuongezea na mashine nyingine nzuri za kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo.
Amen.
Lakini pia ushuhuda wa pili, Mungu akatuendelea kutubariki, ametupa viwanja vitano sehemu tofauti tofauti.
Hongera sana. Kwa Yesu makofi.
Lakini Mungu hakuishia hapo, akatubariki tena na gari aina ya Mitsubishi Canter ya tani 3.5 ya kufanya biashara.
Wow. Wow.
Ninakumbuka kipindi kile ambapo tulikuwa tunaanza awamu ya kwanza ujenzi mahali hapa. Nakumbuka askofu alisimama madhabahuni hapa siku moja akasema jinsi ambavyo Mungu alimueleza ya kwamba atafanya nini kwa ajili ya huduma hii. Na akatueleza kwamba tuache mambo yetu mengine kama jinsi Mungu alivyomueleza kwamba tutangulize ili la Mungu liwe kipaumbele. Nakumbuka kipindi hicho ndo tulikuwa tumeanza kukusanya kiasi cha hela kwa ajili ya kununua hiyo Kenta. Hata ilikuwa bado haijatosha kununua hiyo Kenta, lakini Mungu akasema na mke wangu kwamba na nyinyi mtafanya nini? Mungu akawa amemwambia kiasi ambacho tukawa tutoe, tukakitoa kile kiwango kutoka kwenye ile pesa ambayo tulikuwa tumeikusanya kwa ajili ya kununua ile gari. Tukasema acha tumtangulize Mungu kwanza. Baada ya kufanya vile, Mungu alifanya kwa wepesi, tukapata hela nyingine. Hata ukiniambia ni tulipata vipi sijui. Tukanunua Kenta. Muda sio mrefu tena Mungu akatubariki. Tulikuwa tuna gari nyingine ndogo tulikuwa tunaitumia nyumbani. Mungu akatusaidia akatupa tena gari nyingine kubwa ambayo inatoshea familia, aina ya Toyota Prado.
Wow. Ah. Hiyo. Sio.
Nikakumbuka jinsi ambavyo Mungu alituahidi kwamba ule ujenzi utakapoenda kuanza na nguzo zitakapoenda kusimama la kanisa, Mungu ataenda kuinua maisha yetu, atatubariki, na sisi tumemwona Mungu kwa kiwango hicho.
Amen. Wow, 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 wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yetu imejaa shukrani nyingi sana mbele za Mungu kwa ajili ya matendo makubwa aliyotutendea.
Oh. Mungu awabariki sana.